Tarukonka. Thank you watu wa Kirinyaga.
Asante sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Pastor Dr. Dorcas Rigathi. Nikizingatia itifaki zote, mimi naitwa Muchangi Karemba, mbunge wa hapa Runyenjes. Your Excellency, I speak with a very heavy heart. My heart is pained by the loss of these 17 people wa hapa Kirinyaga. Na unajua si kawaida Mkurino kuongea kama amekasirika. Mimi roho yangu haina furaha kamwe, kwa sababu hawa watu hawajakufa kwa ajali ya ndege, hawajakufa kwa ajali ya meli, hawa wamekufa kwa pombe. And Your Excellency, I want to say that this indeed is an international embarrassment. Na ni lazima tujiulize maswali magumu kama viongozi na kama pia raia. Tujiulize ni nani anafaidika kwa hii mambo ya pombe. We need to ask ourselves very difficult questions. Sio viongozi wa kanisa, kwa sababu hata hawa vijana ambao wamepotelea kwa pombe hata kwa kanisa hawaendi. Sio wazazi wanafaidika kwa sababu wamepeleka watoto shule na hao watoto ndio wanaangamia, wanakufa kwa hii pombe. Wale ambao wanafaidika kwa hii biashara ni viongozi wakubwa ambao wamekalia viti kubwa kwa serikali. Hao ndio wanafaidika kwa hii biashara. Na ni vyema tuambiane ukweli, because when we tell ourselves the truth, the truth will set us free. Your Excellency Deputy President, pale constituency ya Runyenjes na kwa kijiji yangu, mimi nimefukuza watu ambao wamekuwa wakipika pombe haramu. Na baada ya kuwafukuza, mimi niko na intelligence ya kwamba hao watu wamepotelea huku Kirinyaga na wengine wakapotelea huko Mbeere South. Na juzi, just last month, wakati tulikamata mmoja akiwa na ethanol, only less than a kilometer from my home. Nataka kushukuru OCPD wangu Bwana Maina na DCC Madam Waruinge. Walikamata huyo mhalifu akiwa na ethanol, wakampeleka kotini, lakini alipofika kotini ile fine alipigwa ilikuwa fine ya shilingi 2,000. Ngiri ĩmwe na ĩngĩ ngiri ino. Sasa wale nikisema wale wanafaidika na hii biashara ni wakubwa katika serikali, nitakuwa nimekosea? Your Excellency, I need to tell you this as a young man from the mountain, that the single largest threat to the existence of the mountain is this problem that we are having, hii pombe haramu hii. Kwa sababu vijana wetu hawaoi. Sasa kama hawaoi, kesho yetu iko wapi? Ni ndu gigutuma mundu wa miaka 35, 40 akaringaringe murango wa ng'ina nikenda arutirwo irio? Sio ni makosa kubwa? Your Excellency, I wish to thank you because you are the only deputy president I have seen. Unakusanya viongozi kuongea mambo ya bangi, pombe na dawa za kulevya. Ulikusanya viongozi wakaenda pale Chuka na wakaenda kwingine na kwingine, lakini nataka kukuambia kuna wale bado hawajachukulia hii vita vile inafaa. Kwa hivyo tusaidie, wewe ndio kiongozi wetu na tuko nyuma yako na tuko pia nyuma ya Pastor Dorcas Rigathi kwa ile kazi anafanya ya kuokoa vijana wetu. Mungu awabariki.
Asante sana Karemba, lakini nataka tuku.